Viongozi wa kidini chini ya mwamvuli Mombasa Pastors Fellowship tawi la Changamwe, kaunti Mombasa, wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa nchini kuendeleza siasa za kuwaunganisha wananchi badala ya kuwatenganisha. Wakiongozwa na Askofu Jacob Chenje, viongozi hao aidha wamehimiza viongozi wa dini hususan Wakristo kuungana na kuwa na umoja ya kukabili kila aina ya hila zinazojitokeza.
Kama kanisa, msimamo wetu ni kwamba tunahubiri umoja na tungependa kuzungumza na wanasiasa. Ile desturi ya divide and rule ingewezekana ikome. Wanasiasa wote waje pamoja kujaribu kuleta umoja, maana taifa hili ni moja. Tumekaa pamoja miaka mingi, lakini wakati wa uchaguzi kunakuwa na hiyo tabia ya kuja kuwagawanya, ya kwamba huyu ni wa kabila hili, huyu ni wa chama hiki. Wafahamu kwamba hawa wanasiasa wanakuja tu kwa wakati huo, na wakishaenda baadaye wanazima simu, maana washapata walichokuwa wanataka, na sisi tunabaki sisi wenyewe kwa wenyewe. Hivyo tungependa kuzungumza kwa wanasiasa na pia kwa wananchi wote wa taifa la Kenya ya kwamba tuwaheshimu wanasiasa, lakini tufahamu ya kwamba sisi ni wamoja. Wanasiasa ambao wana tabia ya kugawanya taifa tuwakatae, na sisi tuendelee kushirikiana pamoja, maana baadaye hawatakuwa pamoja nasi kuwaomba tena chumvi.
Wakati huo Chenje ameihimiza serikali wakati huu ambapo shule zimefunguliwa kuweka mkakati thabiti kuhakikisha wananchi waliopata hifadhi katika shule wanapata sehemu mbadala za makazi.
Kanisa lina kazi kubwa sana ya kufanya kuhusiana na jambo la usalama katika taifa letu la Kenya, kwa sababu kanisa linaposimama mahali pake, haswa kuomba, kuombea wale watu wote na kuombea wale ambao wako katika vitendo vya usalama. Tunapoomba maovu huwa yanapungua. Kwa hivyo kanisa lina kazi kubwa sana ya kuomba wakati hawa watu wanapogeukia Mungu, wanapoachana na tabia zile mbaya, basi habari za security zinakuwa zimekuwa stable katika taifa na katika eneo. Watu ambao sasa hivi wako huko kwenye mashule ambao pia wanahitaji msaada mahali pa kuketi, hivyo kutakuwa na hali ya kutatizika kidogo kwa wanafunzi na hawa watu ambao wameweza kukaa pale kwa sababu ya hawana makao.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Chaani Franklin Makanga, ambaye ni mwandalizi wa mkutano huo ulioleta pamoja viongozi mbalimbali wa kisiasa katika eneo la Changamwe na Jomvu, amesema endapo viongozi wa dini watakuja pamoja wataweza kupambana na mafunzo potofu.
So wanapokuja pamoja viongozi wetu wa kidini kama hivi, wana uwezo wa kuweza kuelekezana katika mafunzo ambayo ni ya sawa na kuhakikisha kwamba kanisa linakuwa limeshikana na wote wanatembea njia moja kuweza kusaidiana katika mahitaji yao na hata katika kukuza mwili wa Kristo. Pili ni umoja huu ambao utaisaidia hata serikali kutambua sauti ya kanisa. Endapo viongozi wa kidini hawawezi kaa mahali pamoja wakazungumza kwa nia moja, basi hakuna lolote ambalo watalisema ambalo serikali watalichukulia kuwa la maana. Lakini wanapokuja pamoja kama hivi, hakuna chochote ambacho watataka kifanyike kikose kufanyika.
Aidha, amesema umoja wa viongozi wa dini utawezesha kuwa na sauti moja kwa serikali, jambo ambalo litasaidia katika kutatua changamoto zinazokumba dini nchini.
Na pia sisi tuwaombe viongozi wote wa kisiasa kwamba vile wanavyotembea kwa makanisa na misikiti wakati wa kutafuta kura, waendelee hivyo hivyo hata wanapopata vyeo hivyo, kuweza kujua mahitaji ya kanisa na maabada, kuweza kuwasaidia ili isiwe tu kwamba wanatembea wakati wanatafuta kura, lakini wawe wanakuwa karibu ili kujua ni changamoto gani makasisi wanapitia.
Ni wito ambao umetolewa na ushirika wa wachungaji toka hili eneo la Kipevu, gatuzi dogo la Changamwe, kaunti ya Mombasa, ambao unatarajiwa kwamba utatiliwa maanani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Nikiripotia Benvin TV, niite Ali Vincent.